Apprenticeship training ina faida kubwa sana kwa sababu ni mfumo ambao unatupatia vijana ambao sio tu vijana ambao wanatoa nguvu kazi, bali ni vijana ambao tunasema wana knowledge na wana taaluma kuhusiana na magari. Kwa hiyo unakuta ni watu ambao wako tayari kujifunza, kwa sababu mtu anapokuwa mwanafunzi kwamba ni mtu aliamua mwenyewe kwamba akafanye kitu fulani. Sasa anapokuwa amekwenda shule, unakuta tunapokea vijana ambao wana utayari wa kujifunza. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana aidha kumfundisha na pia hata uelewa wake kwa uharaka inakuwa rahisi sana, kwa sababu sisi kama Scania Tanzania ama Scania tunakuwa tuna teknolojia ambayo inaendelea kila mwaka kila mwaka. Kwa hiyo ukikutana na watu ambao ni wanafunzi na wana elimu, ni rahisi sana kufundishwa na kuelekezwa kwa mifumo mbalimbali ya kufanyia kazi na wao kuweza kufanya kazi kwa urahisi sana. Kwa hiyo programu hii mbali na kutupatia vijana kwa ajili ya kuongeza nguvu kazi, lakini pia inapatia vijana ambao ni wataalamu. Kwa hiyo huhitaji kuwa na nguvu nyingi kumfundisha. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye ana elimu yake, ameshapata elimu. Kwa hiyo ukimwelekeza kitu kimoja unapata kwa ubora zaidi kuliko ina tofauti na mtu labda mtaani ambaye inabidi umsimamie kwa kazi kwamba fanya hivi fanya hivi, lakini mtu ambaye amefanya programu hii unakuta anauelewa na ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo ukimwelekeza ni mara moja tu kazi inaendelea vizuri na hahitaji kuanza kumsimamia kwa sababu anakuta ana ile elimu tayari alikuwa nayo. Mtu anapokuwa anajifunza unapata challenge nyingi. Ni maswali, lakini mtu anapokuwa anauliza maswali maana yake ni kitu kizuri. Kwa sisi wasimamizi, mtu anayeuliza sana ni mtu ambaye ni bora, kwa sababu hatafanya kitu bila kama hana taarifa nacho wala hana ujuzi nacho. Kwa hiyo kitu ambacho tunakipata ambacho kwa tofauti ni kuwa wakati kwa mfano nilipofika hapa nilikuwa naamini kwamba nitakuta watu ambao wanajitosheleza katika kila kitu, lakini nikakutana na group la vijana kadhaa ambao wanakuwa wanauliza mara kwa mara, ndio nikaambiwa katika Dual Apprenticeship kwamba ni wanafunzi lakini wanajifunza. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tunapata kutoka kwao ni maswali mengi, lakini pia na ile chachu na ile tunaita kama morali wa kutaka kujifunza mambo mengi. Kitu kingine ni kwamba labda kama itapatikana program nzuri zaidi ya kuongeza vijana, labda idadi ya vijana, itasaidia sana katika kuwatengeneza wawe mafundi wazuri, kwa sababu nadhani ni kitu ambacho kinasaidia pia jamii. Kwa utakapokuwa na mafundi ambao wamepitia program hii, utakutana na watu ambao kwa wanafanya kazi katika uweledi wa hali ya juu. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana katika kusaidia maendeleo hata pia ya nchi, kwa sababu utakutana na wataalamu ambao si wana elimu tu ya shule, ila ambao wana elimu pia ya vitendo kutoka kampuni ambayo inatoa huduma bora zaidi katika mfumo wa usafirishaji, hasa katika maintenance katika haya magari. Sisi kama Scania tunakuwa tunapeana taarifa baina yetu sisi na pia katika chuo ambacho vijana hawa wanatoka, ambacho ni chuo cha VETA. Kwa pale tunapata taarifa muhimu, is either katika masomo yao, kwa sababu wao wanaleta ripoti tunaweza kuziona, pia tunapata matokeo yao, kwa sababu ni mtaala ambao umekuwa fixed, ni mtaala wa serikali ambao uko fixed. Kwa hiyo yale masuala ambayo unakuwa unajifunza pia sisi tunapata wasaa kuyakazia na kuweza kuyauliza, kwa sababu mtaala upo katika namna ambayo iko fixed.